Kuna picha ambayo iko wazi kuhusiana na hali ya zamani na hali ya sasa hivi.
Sahihi.
Kuna maendeleo makubwa ambayo yako wazi yanaonekana, na sisi kama sehemu ya timu basi lazima tujinasibishe humo ili kuhakikisha kwamba hayo malengo na furaha tunayoipata yanaendelea.
Sawa. Pia tumemsikia Rais kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya kumbakisha mshambuliaji wa kizawa Clement Mzize, inamfanya kuwa ndio mchezaji wa Yanga ambaye analipwa zaidi kama mchezaji wa Kitanzania. Hii inaleta tafsiri gani?
Ni jambo zuri kwa mchezaji wa kizawa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana thamani kubwa kwenye timu. Pengine kiasi anacholipwa kwa wachezaji wazawa inaweza kuwa ni mchezaji wa pili nafikiri badala ya Feitoto, kulingana na taarifa ambazo tunazisikia. Hii yeye inampa deni, haimfanyi kuwa na kipato kikubwa bila kuifanyia kazi, kuitolea jasho hiyo nafasi ambayo yeye ameipata. Kwa hiyo ni deni kubwa, anatakiwa apambane jasho na damu kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake kama mchezaji, lakini anaipa klabu kile ambacho inakitarajia kutoka kwake, ambapo imefanya yeye ndio apate hiyo thamani alionayo kwa sasa hivi.
Kwa hiyo aitendee haki
Ndio maana yake. Na iwapo atapandisha hicho kiwango chake na kufanya vizuri zaidi, pengine klabu itamuuza kwa pesa nyingi zaidi kuliko ambazo imetokea kwa watu waliotaka kumnunua kwa kipindi hiki.
kwamba thamani itapanda zaidi.
Ndio maana yake.
Binafsi wewe unaidai nini Yanga kimataifa msimu huu unaotarajia kuanza?
Tunataraji kile ambacho sisi tumeshindwa kukifanya wakati tunacheza, wakikifanya saa hizi itakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawaombea katika hiyo mipango yao, timu iweze kupata mafanikio, wapate kuchukua hiyo klabu bingwa ya Afrika kama ambavyo wenyewe wanakusudia.
Na unaamini inawezekana?
Na inawezekana.